Jambo la mwisho, jambo la mwisho, sawa sawa, jambo la mwisho, mimi nataka niseme nikiwa Nakuru, tulikuja hapa tukaweka mkataba ya kuondoa chuki, ya kuondoa ukabila, ya kuondoa mambo ambayo yanatugawanya. Ni kweli ama si kweli, watu wa Nakuru? Lakini vile nyinyi mumeona ule jamaa wa kitendawili sasa amekodisha yule chairman wa Mungiki na mzee mmoja hapa alikuwa mjumbe wa Molo. Wao sasa ndio wanatuhubiria ukabila na chuki na migawanyiko. Mimi nataka niseme nikiwa Nakuru kwa bwana Kitendawili, my friend, sisi tulikataa mambo ya ukabila na mambo ya chuki na mambo ya kugawanya wananchi. Hawa ambao umewakodesha, Maina Njenga wa Mungiki na huyo mwingine alikuwa mjumbe wa Molo, ambao wanaendesha siasa ya chuki na ukabila na migawanyiko, tunataka kukuambia my friend, that kind of politics has no place in the Republic of Kenya. Tulitoka kwa siasa ya chuki, na kama hawa watu wa Mungiki na hawa wenye kuhubiri chuki ndio partners wako, tunataka kukuambia ya kwamba Kenya imechanuka na hatuwezi kukubali siasa ya chuki, migawanyiko, ukabila na mambo ya kugawanya wananchi. Ama mnasemaje watu wa Nakuru? Tunakubaliana? So I want to tell my friend Bwana Tinga, those you have contracted, the chairman of Mungiki and the former member of parliament of Molo, who are today preaching hate and division and ethnicity in your podiums, we want to tell you Kenya is not ready for that kind of politics of violence and division and the politics of hate. If you have no agenda to sell to the people of Kenya, don't sell to us fear. Don't sell to us ethnicity. Don't sell to us division. Don't sell to us hate. We have come of age and we will never buy fear from your podium. Wenye mnanielewa? Yes. Kama hawana sera ya kutuambia, wasituuzie uoga, wasituuzie ukabila, wasituuzie chuki. Kenya imesonga mbele, tunataka kubadilisha uchumi. Ile ya muhimu kuliko mambo yote ni hawa vijana ambao hawana ajira. This is our priority.